David Cleopa Msuya. Asubuhi ya leo tumewaita kwa ajili ya tunatoa, bado tunaendelea kupokea vijana waliomaliza darasa la saba na form 4 mwaka 2022, 2023, 2024 kuja kujiunga kupata mafunzo ya ufundi VETA pale Zanzibar. Zanzibar pale stendi Darajani ghorofa ya pili, tuna chuo chetu kwa niaba ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee kule Zanzibar. Tunashirikiana nao kwenye mradi wa kutoa elimu bure kwa watoto. Kwa hiyo tunawaomba Wazanzibari wote na vijana wote wa Tanzania wote wafike pale Darajani stendi ghorofa ya pili, kwenye ile jengo la pale stendi ghorofa ya pili pana madarasa ya chuo cha Furahika Islamic Center, chuo kilichosajiliwa na Mamlaka ya Elimu Zanzibar na kupewa kibali au kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kama kawaida, mnafahamu vyuo vyetu havichukui ada. Sasa tunaiunga serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kutoa elimu bure. Nadhani kwa Zanzibar sasa sisi ndio chuo cha kwanza tunaenda kumuunga mkono Mheshimiwa Ali Mwinyi, Rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia tutaiomba ofisi ya Makamu wa Rais naye itusaidie, tuunge mkono vijana wote waje wapate mafunzo ya ufundi VETA pale Darajani. Mafunzo haya yanasaidia sana kwa vijana kuacha kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine kujiingiza kwenye biashara ya ngono, badala yake wapate ujuzi. Dunia sasa ni dunia ya skills. Kwa hiyo tunahitaji kuona vijana wote wa Zanzibari au wa Tanzania wote wanakuja kupata mafunzo mbalimbali yanayotolewa pale, ikiwemo ushonaji, hotel management, computer application, computer ICT, computer designer, tuna fani ya carpenter. Pale Zanzibar tuna kozi ya uhudumu ndani ya meli, kozi ya uhudumu ndani ya meli. Tuna event planning, waandaaji wa mashughuli, waandaaji wa sherehe. Tuna kozi ya tourism, tuna kozi ya tour guide, tuna kozi ya utunzaji wa mazingira pale Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba sana, usajili umeshaanza, vijana wote wajitokeze, wa kike na wa kiume, kupata mafunzo yale ya VETA pale Zanzibar. Yatatolewa bure kama yanavyotolewa hapa bara, yatatolewa bure. Tumedhamiria kuunga mkono serikali zote mbili, badala ya kuwatoa vijana kuwaleta huku, sasa chuo kimesajiliwa kule kingine ambako wanaweza wakasoma kule kule na wakatimiza ndoto zao. Lakini kila wanapomaliza kusoma vijana hawa tutawatafutia fursa mbalimbali za kufanya, kwa maana ya kuwatafutia kazi za kufanya. Hatupendi tu wasome badala wanaenda kwa mtaani. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wote wanaonisikia na wanaotufuatilia mtandaoni, basi wawahi, dirisha liko wazi, kozi ya secretary iko pale mwaka mmoja na miaka miwili. Hizo fani zote tulizotangaza ni zimesajiliwa mwaka mmoja mmoja na miaka miwili miaka miwili. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote, usimwache kijana nyumbani, usimwache kijana nyumbani, wawahi mapema kwenda kusajiliwa pale Zanzibar Darajani stendi ghorofa ya kwanza yalipo madarasa ya chuo cha Islamic Center. Lakini hata hapa bara tunakaribisha fani zote za kompyuta zote mnazozihitaji. Mna ruksa kuomba mikoa yote ya Tanzania bara, ruksa kuomba kwenye email yetu, mnatufuatilia kwenye website, tuma maombi yako. Masomo yanaanza tarehe 6 mwezi wa 10 kesho kutwa. Kwa hiyo wai mzazi unayetufuatilia mtandaoni, wai ili mtoto mlete Dar es Salaam hapa aje asome. Kwa wale wanaosoma kule hapa bara hostel zipo, na kule Zanzibar hostel zipo nyingi sana. Sehemu ni salama, mazingira mazuri kule Zanzibar kama yalivyo mazingira mazuri hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunawaomba sana sana sana, lakini pia nisisahau nitoe pole sana kwa rais wetu Mwinyi kwa kuondokewa na ndugu yake ambaye alikuwa mteule wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa chama chetu Chama cha Mapinduzi. Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo najua rais wetu wa Zanzibar ana machozi mengi, lakini mimi kwa niaba ya walimu wa taasisi ya Furahika Organization Tanzania tunampa pole sana Rais Mwinyi kwa kuondokewa na ndugu yake. Mungu amtunze, amfariji kipindi hiki. Tunajua yupo kwenye kampeni na alipokea taarifa kwa mshtuko, lakini ni mipango ya Mungu, haijawahi zuiliwa na mwanadamu yoyote. Kwa hiyo tunampa pole sana Rais Mwinyi, tunampa pole sana. Sisi tutashirikiana naye kwa kila hali, kwa namna ya aina yoyote, na Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais Mwinyi. Yeah, of course kile chuo kina madarasa 9 pale gorofani. Kwa hiyo kozi za awali ambazo tutaanza nazo ni kozi 10. Kati ya hizo kozi 10 tunazungumzia habari za wanafunzi 300. Maana tutakuwa na zamu ya kuingia asubuhi mpaka mchana na kuna wa mchana mpaka saa 10. Kwa maana naposema mchana kuna watu watakuwa wanaingia saa 7:30 mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa wanapishana tunaweza kupokea wanafunzi 300. Sasa kwa sababu usajili kule Zanzibar unaanza Jumatatu wiki ijayo, usajili unaanza Jumatatu wiki ijayo. Lakini pia tumepeleka matangazo redioni, redio mbali, kwa mfano redio Zenji wanatangaza hii. Kwa hiyo tunaamini wanaotufuatilia kuanzia Jumatatu fika pale chuoni au fuatilia namba zetu, basi unaweza ukatupigia tukakuelekeza pale Zanzibar. Lakini masomo yanatarajia kuanza tarehe 20 ya mwezi wa 10 kule Zanzibar, tarehe 20 ya mwezi wa 10, kwa sababu mpaka sasa ndio tunaanza kudaili wanafunzi Jumatatu. Tuna walimu wazuri sana, tuna walimu mahiri, tuna walimu wana uwezo, na nashukuru Mungu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesajili mpaka kozi ya Kifaransa, imeamua kuisajili. Kiingereza kwa sana kule. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 Zanzibar. Ni kwa wale ambao walisema mimi siwezi kusoma kwa sababu wazazi hawana uwezo. Islamic, chuo hiki Waislamu wenzetu wote, Wakristo wote mnaruhusiwa kusoma kwa sababu elimu haina dini, elimu haina dini. Kwa hiyo tunachofanya kuwafikia vijana wote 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 wote, lakini pia tutashirikiana kwa masuala mbalimbali. Chuo cha Muslim University kule Morogoro tutashirikiana na Islamic Center ya Zanzibar kwenye program mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wote, tuleteeni hawa vijana waweze kupata elimu nzuri. Tuna walimu wazuri sana, mjawahi kuwaona kama unavyoona hapa Dar es Salaam. Sisi hatuna uhaba walimu, walimu tunao wengi, walimu makini, walimu wenye uwezo. Kiingereza ndo vimelala huko. Kuna kozi ambayo tutaifundisha pale ya kozi ya Kijerumani, tutafundisha pia kozi ya Kiethiopia, tutafundisha kozi ya Kihindi, tunafundisha pale Kifaransa, tutafundisha zaidi Kiingereza, yani karibu lugha nyingi za nje pale zitafundishwa. Kwa hiyo vijana wote, magaida wote, mfike mjifunze chuoni hapo.